Kwa leo nasogeza story ambayo imechukua headline siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ikimhusu Diamond Platnumz ambaye amepata heshima kubwa sana baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamzungumzia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kumpa heshima kwa kumvulia kofia. Clip mbalimbali za video zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz ambaye aliitwa na Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa heshima sana ili akapewe zawadi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyojionea kwa video, hiki kitu kimekuwa moja kati ya kitu kikubwa sana kwa Diamond, kwa maana siku chache za nyuma alipata fedhea baada ya kujaribu kupanda kwenye jukwaa la waheshimiwa marais, wabunge na mawaziri, akazuiliwa na maaskari ambao walikuwa wamesimama, na clip mbalimbali za video zikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akizuiliwa kupanda kwenye jukwaa la waheshimiwa, na watu wengi sana wakamcheka kwa sababu kwa wakati huo huo Harmonize, ambaye pia ni mmoja ya wasanii ambao walikuwa kipande cha Dodoma na alifanya show, alionekana kupendwa sana siku hiyo, na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimama na kucheza na Harmonize wakati Harmonize akiperform, kuonesha kabisa naye pia alikubali alichokifanya Harmonize. Kitu hiki kikazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kumfanya watu wamcheke Diamond Platnumz, lakini kupitia kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya, amepata heshima Diamond Platnumz na amejisikia furaha sana kwa kile kilichomtokea. Na ndio maana Diamond baada ya kupata heshima kubwa ya kuvalishwa kofia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliamua kutamba pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaweza kushare na sisi video akiweka kofia hiyo aliyopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, akiweka kwenye tuzo ambazo amekuwa akipewa kitaifa na kimataifa, kudhihirisha kabisa hiyo pia ameichukulia kama tuzo ya heshima kutoka kwa rais wa nchi. Binafsi pia mimi nimefurahi kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amempa heshima Diamond Platnumz kwa kumvalisha kofia na ametambua mchango wake kwa sababu amefanya mengi makubwa Diamond na yanaonekana waziwazi kabisa. Ameitambulisha vizuri Tanzania nje ya nchi na ni kitu ambacho kipo wazi kabisa na hakipingiki, na ndio maana pia anapofanya mengi mazuri huwa tunasema hapa waziwazi kabisa. Kikubwa tu Diamond Platnumz achunguze, apunguze chuki kwa watu ama kwa wasanii wenzie, kwa sababu hawapi nafasi ya wao pia kutrendi na kufanya vitu vikubwa kama ambavyo amekuwa akivifanya hivyo. Amekuwa akifanya figisu figisu na kuwafanya wenzie waonekana hawafanyi kitu na yeye kubaki kuwa ndo msanii pekee ambaye anafanya vizuri zaidi kuliko wenzie. Ajaribu kutoa fursa kwa wasanii wengine pia kutrendi na wao pia waweze kufanya vitu vingi vizuri na vikubwa, na ili pia Tanzania iweze kuwa na wasanii wengi wanaofanya vizuri kimataifa. Pamoja na yote yaliyotokea, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wote ni wasanii wazuri na ushindani wao ni mzuri sana kwenye game ya mziki na utasaidia sana katika kukuza tasnia ya mziki wa Tanzania. Sikuwa na mengi sana, naomba nichukue muda wako kidogo kwa kukuomba usubscribe, ucomment, ulike na kushare. Tukutane muda mwingine. Bye bye.